Umewahi sikia habari ya Sumanto, mtu kutoka Indonesia aliyekula nyama ya mtu mfu ama nyama ya maiti ili kupata nguvu za kiganga ama unga wa kiganga? Kama hujawahi sikia, karibu ili tuweze kusikiza hadithi ya Sumanto kutoka Indonesia. Hii ni hadithi ya kweli ya mtu kutoka Indonesia aitwaye Sumanto. Karibu tena msikilizaji wangu. Leo nakusimulia hadithi ya kutisha, ya kusangaza, hadithi ya kweli kabisa. Hadithi ya mtu mmoja kutoka Indonesia ambaye alikula nyama ya mwanadamu aliyefariki si kwa njaa bali kwa tamaa ya nguvu za kichawi. Jina lake ni Sumanto. Sumanto alizaliwa katika kijiji kidogo mkoani Purbalingga katikati mwa Java, Indonesia. Alikuwa mtu wa kawaida, mkulima wa kawaida, lakini maisha yake yalikuwa ya upweke na shida. Alipokuwa kijana, alianza kupenda sana mambo ya uganga, ushirikina na nguvu za kichawi. Alijulikana kama mtu aliyependa kwenda kwa waganga kutafuta dawa za kumfanya awe na nguvu za ajabu au kujikinga na maadui wa kichawi. Lakini hakujua tamaa hiyo ingemtumbukiza katika giza nene kabisa. Mwaka 2003 Sumanto aliamua kufanya jambo ambalo watu wa kawaida hawawezi hata kufikiria. Alivunja kaburi la mwanamke aliyekuwa amezikwa juzi tu. Alitoka usiku wa manane, akachimba kaburi, akafukua maiti, kisha akaondoka na vipande vya nyama. Alifikisha nyumbani, akachemsha, akapika na kula nyama ya maiti hiyo. Sumanto alisema alifanya hivi kwa sababu, nanukuu, "Nikila nyama ya maiti nitakuwa na nguvu za kichawi, hakuna mtu atanidhuru, nitakuwa na ulinzi wa kipepo, nitakuwa na kinga dhidi ya uchawi wote." Mwisho wa nukuu. Baada ya siku chache, harufu ya ajabu ilianza kuenea kijijini. Watu wakagundua kaburi limevunjwa. Walipofuatilia wakagundua Sumanto ndiye aliyefukua na kula maiti. Akashtakiwa. Alipokamatwa na polisi hakuwa na aibu, alikiri kila kitu kwa tabasamu. Je, ni ugonjwa wa akili au ushirikina wa kupindukia? Wakati wa kesi yake, Indonesia iligawanyika. Wengine waliona Sumanto ni mgonjwa wa akili mwenye matatizo ya akili kama schizophrenia au mapepo ya akili. Lakini wengine kutoka vijijini waliona ni mfuasi wa imani za kichawi zilizotokana kwa waganga wa jadi. Wataalamu wa akili walimchunguza na kusema kwamba Sumanto alikuwa na matatizo ya akili na hakupewa matibabu sahihi alipokuwa mdogo. Maisha baada ya tukio. Sumanto hakufungwa jela, badala yake alipelekwa katika hospitali ya akili Magelang, Indonesia. Huko alianza kupokea matibabu ya akili. Alibadili maisha, akasali, akakiri Korani. Baadaye akaonekana kwenye TV akihojiwa na kuwa kama mtu maarufu wa kutisha, lakini watu wengi walibaki na hofu. Je, mtu kama huyu anaweza kubadili kweli au ni danganya toto jinga tu? Funzo kubwa kwa dunia yetu. Hadithi ya Sumanto si ya kutisha tu, ni ya kufundisha mambo makubwa. Umaskini na ujinga vinaweza kumpelekea mtu kwenye mambo ya ajabu. Imani za kichawi bila maarifa ni hatari. Matatizo ya akili ni kweli na yanahitaji tiba, si laana au kulaaniwa. Vyombo vya habari vinaweza kumtukuza hata muovu bila kuzingatia hatari kwa jamii. Hitimisho. Watu wengi hula chakula ili waishi, lakini Sumanto alikula maiti ili apate nguvu zisizo za kawaida. Hii si hadithi ya kutunga, hii ni historia ya kweli. Jifunze, jihadhari na kamwe usidharau ugonjwa wa akili au nguvu za ujinga. Kweli hadithi ya Sumanto ni hadithi ya kutisha.
Nimekuwa msimulizi wako Wesley Sinta ndani ya WIZZY Media. Kumbuka kufinya alama ya subscribe, like na comment ili upate hadithi hizi zinapokuja, hadithi za kutisha, hadithi za kuogofya mara zinapodunda katika YouTube channel yetu. Asante. Kuwa na Mungu na akubariki.